Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siku ya leo matukio kadhaa yameweza kufanyika ambapo sasa yule ambaye ni mfanyabiashara na mwanasiasa Jimi Wanjigi ameweza kukamatwa tena, na ambapo taarifa zinaeleza kwamba sasa Jimi Wanjigi kwa sasa ameweza kufikishwa kwenye kituo cha polisi cha Kamukunji huko maeneo ya Nairobi baada ya kuweza kukamatwa na maafisa wa DCI. Taarifa za ndani zikieleza kwamba Jimi Wanjigi alikuwa anamiliki silaha kinyume na sheria, na ambapo sasa wengi tu wa Kenya wametoa maoni yao kuhusiana na hatua ambayo maafisa wa DCI wameweza kumkamata yule ambaye ni Jimi Wanjigi ambaye alikuwa anajiwasilisha siku ya leo akiwa na familia yake katika makao makuu ya DCI. Lakini sasa kuna wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda kuna njama ambayo inapangwa na kuna mchezo ambao unachezwa kati ya Rais William Ruto na yule ambaye ni Mheshimiwa Jimi Wanjigi. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anamuinda Mheshimiwa Jimi Wanjigi? Ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Jimi Wanjigi anatafuta umaarufu, lakini wengine wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Rais William Ruto anamuinda Jimi Wanjigi, ambapo anaona kwamba Wanjigi amekuwa tishio kwake. Kumbuka kwamba kesi ya Wanjigi itasikizwa hapo kesho, ambapo ameweza kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji huko Nairobi, ambapo kesi inatarajiwa kuweza kusikilizwa hapo kesho. Taarifa za ndani zikieleza kwamba Jimi Wanjigi ameweza kukamatwa kisa na maana amekuwa akimiliki silaha kinyume na sheria. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba ni ukweli kwamba Jimi Wanjigi anawindwa na serikali ya Kenya Kwanza, ama unafikiria kwamba kuna mchezo ambao unachezwa chini ya maji? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.